Bwana Yesu asifiwe. Nakusalimu kwa jina la Bwana popote ulipo. Kwa majina yangu ni Pastor Elvis au kipenda Mtume Elvis. Nimeokoka, nampenda Yesu ni Bwana, ameyakomboa maisha yangu na kuniongoza katika njia ambayo ni ya haki. Katika njia hii nimeona vyema nikuongoze na wewe ambaye umetii na kusikiliza ujumbe wa habari ambao nimekuletea kupitia video hii. Title ya ujumbe wa siku hii ya leo ninanena juu ya The Chosen One. The Chosen One ni nani? Ninaongea katika ulimwengu ambao ni wa roho, roho ambaye anatuongoza hasa sisi ambao ni watumishi au wateule walioteuliwa na Mungu. Unawezaje kujua kama umeteuliwa na Mungu, ndugu yangu? Unawezaje kujua tena kama wewe ni mtumishi wa Mungu? Maana wengi wamejiita kwa jina la Mungu. Kila mmoja anasema mimi ni mtumishi wa Mungu, mimi nimeteuliwa na Mungu, mimi nimetumwa na Mungu. Je, unawezaje kutofautisha ikiwa kweli ndiye Mungu anayenena au kusema yote hayo? Utajua tu kama utatii. Kutii ni pale unapojinyenyekeza mbele za Mungu. Unawezaje kujinyenyekeza mbele za Mungu? Au unawezaje kujua kama unanyenyekea mbele za Mungu? Kunyenyekea mbele za Mungu ni pale unapojinyenyekeza katika kutenda au kutimiza yale amekusudia kutimiza kwa kupitia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa wewe ni mtumishi wa Mungu, najua utakuwa unaelewa na maanisha nini. Maana sio wengi ni watumishi wa Mungu. Wengi wamejiita kwa jina la Mungu, lakini sio kama wameteuliwa na Mungu. Yeye ambaye ameteuliwa na Mungu atanielewa na kutambua yale ambayo ninanena kupitia ujumbe huu. Yeye ambaye ameitwa na Mungu ni yule ambaye anatii kusikiliza Mungu. Yeye anayekataa kusikiliza sauti zingine za dunia. Yeye anayekataa hata mwenyewe anajikana kwa kuenenda katika kumsikiliza Mungu. Unaposoma Luka 9 mstari wa 23 hata kwenda hadi mstari wa 24 na 5, yote inazungumza ya kwamba Yesu akawaambia, yeyote anayetaka kunifata ni lazima ajikane, naye achukue msalaba wake kila siku, naye akaweze kunifata. Na yeyote atakaye kupoteza uhai wake kwa ajili yangu, naye huo uhai ataweza kupokea maradufu. Amina, ndugu yangu, kwa wale ambao umetii na kusikiza ujumbe huu, Bwana Yesu akubariki. Amina.